Umelikumba taifa hilo, ambako taarifa zilizoibuka mchana wa leo zinasema Jenerali wa jeshi Godfrey Niyombare ametangaza kuipindua serikali ya Rais Pierre Nkurunziza ambaye alikuwa jijini Dar es Salaam kuhudhuria mkutano wa dharura wa marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Jenerali Niyombare ametangaza kupitia redio tatu za binafsi kuwa Rais Nkurunziza amewekwa kando kwa sababu ameshindwa kuheshimu katiba ya taifa hilo kwa kuamua kuwania muhula wa tatu wa urais unaopingwa na wengi. Afisa huyo mwandamizi wa jeshi ambaye alitimuliwa kazi Februari mwaka huu kama mkuu wa idara ya usalama wa taifa ametangaza kuwa wapo maofisa kadhaa wa jeshi ambao wanamuunga mkono. Hata hivyo, bado haijajulikana ni wanajeshi kiasi gani wanaomuunga mkono Jenerali Niyombare. Wakati Jenerali Niyombare akitangaza hivyo, taarifa zinasema vituo vya redio na televisheni vya serikali vimekuwa vikiendelea na matangazo huku vikisisitiza kuwa Rais Nkurunziza bado yupo madarakani kama ambavyo msemaji wa serikali ameweza kubainisha. Rais Nkurunziza aliyekuwa Dar es Salaam hakuhudhuria katika kikao cha marais na badala yake alibainika kwamba alisalia hotelini katika hoteli ya Serena, na hii kuonyesha kwamba alikuwa akifuatilia kwa karibu mambo yalivyokuwa yakiendelea katika mji mkuu Bujumbura. Mkurugenzi wa mawasiliano ya Ikulu ya Tanzania Salva Rweyemamu amenukuliwa akisema Nkurunziza alikuwa ameelekea uwanja wa ndege ili kuweza kurejea nyumbani na kwamba angehutubia mara baada ya kutua katika taifa lake. Lakini taarifa za hivi karibuni zaidi zinaeleza ni kwamba uwanja wa ndege wa Bujumbura nao pia umefungwa baada ya hali ya sintofahamu kuendelea kushuhudiwa katika nchi. Kumekuwemo na shamra shamra za makundi mbalimbali ya watu katika jiji la Bujumbura ambapo ni kama wanashangilia ushindi, na pia zipo taarifa kwa Jenerali Niyombare amekamatwa. Hata hivyo, habari hizo hazijathibitishwa na chanzo chochote na zimeendelea kusalia kama uzushi. Ni miongoni mwa taarifa kubwa na ambayo imeweza kutikisa katika ukanda wa Afrika ya Mashariki kuhusiana na masuala ya kisiasa, ikiwa ni siku kadhaa baada ya chama tawala nchini Burundi cha CNDD-FDD kumpitisha Pierre Nkurunziza kama mgombea wa urais, ambapo watu wengi wamekuwa wakikataa na kupinga uwepo wake yeye kama mgombea, wakiamini kwamba hii imekuwa ni mara yake ya tatu kusalia mamlakani.